Kwanza kabisa ni rambirambi za Isiolo mzima na zangu binafsi kwa familia ya Mheshimiwa Raila, kwa sababu Raila ametoa Kenya mbali. Tangu 1982 amepigania uhuru ya Kenya, amepigania demokrasia ya Kenya mpaka imepatikana, na kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuonea siku zake za mwisho zimefika, leo hii tumepata habari yake ya kwamba ameaga. Tunaomba Mungu umweke mahali pema peponi na utupee kiongozi mwingine kama Raila anaye roho ya kutetea wananchi wa Kenya kwa jumla. Sio rais, sio kiongozi ambaye anataka kutetea haki zake peke yake ama tumbo yake peke yake. Na tuna kuombea Mungu akuweke mahali pema peponi Mheshimiwa Raila anapoweka wapendo wake. Mheshimiwa Raila mimi nitamkumbuka kwanza alikuwa kama kiongozi jasiri, kiongozi hakuwa na mapendeleo, kiongozi alikuwa akitetea haki, na hata alipoungana na serikali ya William Samoei Ruto alitaka wananchi wapate haki, na hata akiwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto amezidi tu kutetea haki za wanadamu ama za wananchi wa Kenya kwa jumla. Kwa hivyo mimi nitamkumbuka Raila akiwa kama kiongozi wangu mwenye upendo na mtetezi wa haki.
Naitwa Steven Moria kutoka Isiolo County. Anza kumsikia wakati ya Moi. Na tangu Moi atoke kwa madaraka, Raila alikuwa ni mtu wa kufanya handshake. Wakaingia na Kibaki handshake, nusu mkate, wakaingia na Uhuru handshake. Sasa ameingia kwa Ruto. Sasa Raila ile kitu ningeongea, mimi kwangu nilikuwa naona kama ni mtu wa kupigania haki za kibinadamu, kutetea wanyonge. Lakini Raila wakati anaingia kwa serikali, auanga anasahau na watu, aongei kama vyenye alikuwa anaongea mbeleni wakati hakuwa ameingia kwa serikali. Kwa hivyo mimi ile kitu ningesema kwa Raila, ningesema Raila kwangu mimi kimaoni yangu ni kama hakukuwa anapigania raia 100%. Ni kama alikuwa anajali masilahi yake, kwa sababu akiingia kwa serikali yeye aongei kabisa, lakini akiwa nje anapiga kelele, tunamsaidia, tunaandamana. Akishaingia hata tukifanywa nini ama tufanywe nini, Raila aongei. Kwa hivyo Raila ni kama alikuwa anapigania tumbo yake, si wananchi wa Kenya alikuwa anapigania.
Raila, mimi nikisema kama mkaaji wa Isiolo, kuna jambo moja nikijua ya kwamba Raila alikuwa kiongozi sababu maana alikuwa ndio opposition mkuu ambao alikuwa anakosea kukosoa serikali ndio ingilie kati ya jambo ile ambalo litendeke. Kwa hivyo kama Raila ameenda, tunaomba kama Mungu atatupatia Raila mwingine, na ni kwa heri Raila, ni kwa kuwa wewe umetupikania sana, na kama tutasalia ndu mengine kama Raila itakuwa mzuri. Ya pili, hata mheshimiwa President, ulikuwa umeleta Raila karibu na wewe, usikate moyo, tafuta mwingine aliyo na maono kama Raila, ili mnapopatikana, mnapoendelezana na yeye pia hawe mtu kiongozi sababu na asiwe wa onjiso. Unajua ukichangua mwenye anachukulia makuu kama Gachagua, jambo lako litaanguka. Kwa hivyo we chukua mtu ambaye anaona mbele, anaona kaskazini na anaona kusini.